Namba ni 0717 74 11 25. 0717 74 11 25. Nitarudia kwa mara ya mwisho, namba ni 0717 74 11 25. Sasa msikilizaji, tuna mambo mengi ambayo Mungu anataka atupitishe kuyaangalia kuhusu swala la ndoa ama mahusiano, na hasa eneo la kupanda na kuvuna. Kama nilivyokwisha kusoma maandiko kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 na wa 8, tumesema kila tendo analolifanya mwanadamu ni mapando na atavuna. Kwa mfano, lolote jema utakalofanya liwe zuri au baya, unapanda kwa mwenzako na utavuna. Na huko nyuma tulikotoka tumekwenda, nadhani tumepiga hatua. Tulianza jambo la kwanza tukajadili kuhusu kutojali, hali ya kutojali, utavuna kutojaliwa. Tulienda namba 2 tukaangalia hali ya kutothamini hisia. Usipothamini hisia za mwenzako, naye pia hata thamini za kwako, lakini utajikuta umejitenga na nafsi yake. Lakini mwisho wa siku pia utajitenga na mwili wake. Usipothamini hisia za mwenzako, utajikuta unajitenga na mwenzako, atakuwa haoni faraja kwako. Asante msikilizaji wetu. Ninaona umesema niwe tunajitahidi kujibu meseji zenu kwa sababu mnapenda mafundisho. Mungu akubariki sana. Tutaendelea kuzijibu kwa kadri Bwana alivyotupa neema, na sasa tumeweka utaratibu mzuri, wote mtajibiwa kwa wakati. Asante sana kwa message unaendelea kutuma. Karibu, mwenye swali uliza. Namba ni 0717 74 11 25. 0717 74 11 25. Labda tukienda mbele zaidi, tulijadili pia usipoheshimu mawazo ya mwenzako pia utavuna. Hiyo ni mapando, baadaye utavuna kwenda katika hali ya pamoja lakini bila umoja. Kwa hiyo ni vizuri kuheshimu mawazo ya mwingine. Na la mwisho, wiki iliyopita tulipoishia, tulishia kwenye eneo la uchafu, kwamba uchafu umesababisha ndoa nyingi zimekwenda mrama, zimekwenda vibaya, zimeharibu mahusiano ya ukaribu. Ndoa inataka intimacy, mahusiano ya ukaribu baina ya mtu na mtu. Kwa hiyo kukiwa kuna hali ya uchafu, kunaondoa ule ukaribu na inakosesha maana halisi ya ndoa. Leo tunapiga hatua ya 5. Kuna mambo 15 ambayo nilisemeshwa kuyazungumzia kwenye hili eneo. Leo tuko eneo la 5. Eneo la 5 ni dharau. Dharau ni mapando. Na ukipanda utavuna. Mimi nataka kusema kuna baadhi ya wanaume tunadharau wake zetu kwa sababu sisi tunahisi ni vichwa. Unaweza ukahisi kwamba kila kitu utakachofanya uko sawa. Unaweza ukahisi labda kwa sababu wewe ni kiongozi wa serikali, ni kiongozi kanisani, kiongozi kwenye jamii, kwa hiyo chochote unachokifanya uko sahihi. Si kweli, watu hukosea. Na mkumbuka Rais Mkapa aliongea kauli ya kiungwana akasema, tulijaribu kufanya ubinafsishaji lakini tulikosea tukajisahihisha. Kawaida ya mtu mzima anayekwenda mbali lazima ajisahihishe, kubali kukosolewa. Lakini pia unatengeneza mazingira kwamba wewe ni superhuman.
Yaani unafunga milango.
Unafunga milango kwamba wewe huwezi kukosolewa, wewe ni superhuman.
Mm. Mm. Mm.
Mungu ndio peke yake hawezi kukosolewa. Biblia inasema nani anajua nia ya Bwana amuelimishe.
Yeah. Mm.
Lakini kama wewe ni mume au mke wa mtu, kubali kukosolewa. Na hata kama ukikosolewa kama mwanaume, haimaanishi unadhalilishwa, haimaanishi unashushwa kiwango. Hasa wanaume wenzangu huko, natamani ningekuwa kwenye conference ningeita wanaume wangeniitikia, lakini kwa sababu niko studio na Chikunde, ataniitikia Chikunde kwa niaba yenu. Wanaume, tukikosolewa sio kwamba tumedharaulika.
Hey!
Tukikosolewa tunataka kusaidika. Tukikosolewa tunataka kurekebishika. Hiyo ndiyo maana. Na mkeo hawezi kukukosoa kwa lengo la kukuharibia, mkeo anakukosoa kwa lengo la kukusaidia. Kwa hiyo tujifunze tusifanye dharau. Ukifanya dharau ni mapando. Ndoa nyingine zimekufa kwa sababu kuna jambo ulielekezwa mara ya kwanza ukapuuza, mara ya pili ukapuuza, ukaambiwa mara ya tatu ukapuuza. Kwa hiyo hata yule mwenzako anaona kama wewe unamdharau. Kwa kadri unavyoonyesha dharau unatengeneza uchungu na madhara yake.
Yeah. Ya, na Pastor Dani, nakubaliana na wewe kwa asilimia 100 kwa sababu kwamba nilichokigundua, ndoa nyingi zinaanza na juu kusikilizana, lakini inapofika mazoea, mmoja anaanza kupandisha mabega juu kwamba wewe ni wewe, kuna ukuta hapa, kuna ukuta kwamba wewe huwezi kuingia, wewe unajua nini, wewe utanishauri nini, utaniambia nini?
Naam. Utaniambia nini? Kuna mtu mmoja nilimsikia Chikunde akasema hivi, wewe ulitoka kwenu, mimi nimekutoa kwa babako, nimekuleta kwangu, wewe una kitu gani cha kuniambia? Weka hapo. Mtu mmoja akaambia mwanamke mmoja alikuwa anataka kupambana na kazi, mume akamwambia ili uzalishe nini?
Ndio maana na samani Pastor Dani, je, nitakuwa ni sahihi nilivyojitafakarisha sasa hivi kwamba hii ni imetokea baada ya anguko, yani ni ikawa ni moja wapo ya sababu ukiona hii kwamba ndoa yenu inaanguka, sababu nimejaribu kuvuta pale Eden walipoanguka pale, wakati Mungu anampelekea Hawa yule anampelekea Adam mwanamke, Adam tukasikia akasema huyu ni na ni mifupa katika, ataitwa mwanamke, maneno ya kimahaba.
Nini ambacho hatuna? Naam. Ni nyama katika nyama yangu, mifupa yangu.
Sasa walipofukuzwa Eden, naona Adam kama vile Adam naona kama vile akajipandisha mabega akamtenga kwenye ile ofisi, yeye akasema huyu ni mama wa wote sijui wenye nini, alafu huku Adam akabaki peke yake.
Na ya kiufunuo.
Kwa hiyo nimeanza sijui kama niko sahihi utaniambia kwamba kwenye ndoa mmoja wapo akianza kupandisha mabega ujue tayari kuna anguko hapo. Hebu nituambie.
Ya Adamu na tunaweza tusiipeleke kule sana kwa sababu kama anguko walishiriki wote, na hii imekuwa hivyo kwenye ndoa.
Ndio.
Wakati mwingine unapokea ushauri wa mwenzako, mnauchukua nyinyi wote, unakuwa wa kwenu, alafu likiharibika unaambia ni wewe ndio ulinishauri.
Sawa.
Inatakiwa ukikubaliana, mkubaliane responsibility. Kwa hiyo pale kwa Adamu kile alichokifanya, mwanzoni walikuwa wawili, hakukuwa na mtoto.
Okay.
Walikuwa it was a romantic moment, yeye na mkewe Eva. Huyo ni nyama katika nyama yangu, mfupa katika mfupa. Unajua language ya watu ambao hawajawa wazazi inatofautiana sana na watu ambao wamekuwa ni wazazi. Unajua Kwa language kwa watu hawa wawili,
Oh. Oh,
Wawili.
alafu ndio kitu kipya kimekuja, yani hajawahi kuona.
Mm.
kama mwanaume ndo mkewe huyo mpya hajawahi kumuona
Mpya mpya. Sasa yeye alikuwa anaona tembo, digidigi, swala, twiga, hakuna aliyefanana naye.
Mm.
Lakini baadaye akaja akamuita mama wa wengi, of course, kwa sababu sasa waliingia kwenye uzazi. Sema point ya kuchukua hapo ni kwamba baada ya anguko vitu vingi vimeharibika.
Ah. Okay.
Vitu vingi vimeharibika. Nakubaliana na wewe kwenye hilo eneo kwamba baada ya anguko lawama ilianza. Tangu mwanzo hatujawahi kuona Adamu na Eva wamelaumiana.
Ni kweli.
Mm.
Ila ngoja waanguke, mwanamke uliyenipa tena anashtakiwa wapi? Kwa Mungu sasa.
Mm. Mm.
Ndo ukikuta ndoa wamekuja wanashtakiana, huyu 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 huyu, lazima kuna mmoja ameacha nafasi yake.
Mm.
Sasa pale ni kuwa makini kujua nani aliacha nafasi yake na ameiacha wakati gani.
Okay.
Very important.
Mm.
Kuna mmoja alianzisha, mwingine anasema umemwaga ugali na mwaga mboga.
Mm.
Huyu alianzisha, huyu akamalizia.
Akamalizia.
Umeona?
Okay.
Hiyo ni very important pia kujua nani ameacha nafasi yake wakati gani.
Mm.
Ni very very important. Kwa hiyo ninachotaka kusema, nilikuwa kwenye eneo la dharau.
Dharau ya
Wanaume tusidharau wake zetu. Hata kama ana wazo dhaifu msikilize. Mwanamke usidharau mumeo. Hata kama umemzidi ufahamu msikilize.
Mm.
Ni important. Ukipanda dharau unavuna kitu kinaitwa uchungu na madhara yake. Yaani yule mtu unamtengenezea uchungu, anakuwa kila anajisikia vibaya kila akitaka kuongea na wewe.
Mm.
Akikumbuka jambo la kushare na wewe anajisikia vibaya sana. Kabla ya kukwambia Anaanza kuumia moyo kwa sababu anajua hutamsikiliza, utamcrush.
Utamcrush tu. Na hamna kitu kibaya kama mtu akocrush.
Mbaya sana, mbaya sana.
Alafu Pastor Dan, nenda mbali zaidi. Kuna watu ambao tabia yao pia nataka hii hawa nao wazungumzie.
Yes.
Anamcrush mwenza wake mbele ya watu, mbele ya watoto, hadharani.
Hadharani.
Yaani mpaka ule unajua mpaka wewe mwenyewe wa pembeni unajisikia vibaya, ni
Unajisikia vibaya.
Nataka niseme nimeshawishika kusema hivi baada ya ka research kidogo.
kama
Neema ya Mungu inawasaidiaga watoto wa kiume wachache ambao waliona baba anamnyanyasa mama kutonyanyasa wake zao. Narudia. Mtoto wa kiume ambaye amemuona baba anamnyanyasa mama ni ngumu sana yeye kwenda nje ya huo msingi mpaka neema ya Mungu imsaidie.
kwenda nje ya huo msingi. Kwa maana ataendelea kunyanyasa.
Exactly. Ndo maana yake, yani mtoto anakuwa anaona wanawake sio watu wa kuheshimika, including mama yake.
Ana copy na ana paste. Yeah.
Kwa sababu baba huwa anamcrush mama mbele ya watoto. Utaniambia nini wewe? Em nyamaza mama boke. Em fanya hivi. Rrr. Yani kuna ka language fulani hivi ukimsemesha mkeo mbele ya watoto kanamdhalilisha,
Kanamtoa thamani.
kanamtoa thamani. Sasa kuna mawili, kuna watoto wa kiume wanaweza kuona okay ndo kawaida. Unashangaa naye akienda shuleni akishabalehe anamsemesha binti mwingine kwa lugha ya dharau sana. Oya we mtoto wa kike njoo hapa. Nini sogea hapa. Unajua alikuona heshima tu, achana na kuwa romantic, heshima tu ya kuongea na mtu wa
Ana ile romantic ya ile heshima
Haipo.
kike anakuwa hana, kwa sababu baba nyumbani alimuona anamdharau sana nani?
Mama.
Mama. Kwa hiyo hii ni mapando. Ukipanda dharau unavuna. Ukiona mume, kwa mfano wewe ni mwanamke, una kipato chako, una maisha yako, na una ile mimi na hiki na hiki. Mama siku hizi wanajua ku itemize.
Na unajihesabia.
yeah.
Imenikuta kwetu ni hiki, kwetu sijaacha shida, kwa hiyo mimi nina mzuri, nina kipato changu, ukiniacha naweza kuishi.
Ndio nini sasa?
Anaanza kuhesabu. Alafu anakuta anamuandamaini mwanaume. Unajua mwanaume anachoweza kufanya mawili, either anakuwa violent akupige, au hampigani, hayuko violent, lakini anaamua yule mwanaume anachoweza kuamua, anaamua anakuacha tu.
Anakudampo.
Anakuwa anarudi amechelewa sana, kwa sababu hataki kukukuta ukiwa na nguvu, kwa sababu nguvu yako utamjeruhi na maneno. Alafu anakuwa hakutilii maanani, hana hamu ya kimwili na wewe, na unajua mwili bado una mahitaji yake. Matokeo yake anakuwa akitoka nje, anaanza akiona binti anayevutia anatamani kuwa karibu naye. Kwa sababu gani? Kwa sababu akija nyumbani, hata kama angetaka kuwa karibu nawe, ana shida na mwili wako, lakini maneno yako yanamweka mbali na mwili wako. Naomba nirudie haya maneno, sijui kama nimeeleweka.
Umeeleweka vizuri?
Mume ana shida na mwili wa mkewe, lakini maneno ya huyu mwanamke hayamruhusu huyu mwanaume kuusogelea. Kwa sababu gani? Huwa anadharaulika. Na kati ya vitu vinamharibu mwanaume ni kudharaulika. Yaani mwanaume, ukitaka mwanaume, nyinyi kina mama mlio leo mnaonisikia huko, wengine wanaume wenu nimeshasema hapa na ninarudia tena, hawana matatizo ya nguvu za kiume, wana tatizo la kisaikolojia ya nafasi yao kutishiwa, kuondolewa. Performance inapungua kwa sababu yuko intimidated, ametishika, na homoni ya stress ikipanda juu, homoni ya uzalishaji testosterone inashuka.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta anapata challenge ya kuperform vizuri kama baba, sio kwa sababu ni mbovu, kwa sababu nafasi yake imehatarishwa.
Na hiyo nakubaliana na wewe Pastor Dani. Miezi kadhaa nilipata kesi ya namna hiyo, na mpaka yule mwanaume ushuhuda kabisa akaniambia, mbona nilijaribu nje nikaona.
Aha. Ehe. Oho.
Yaani kwa sababu anakwambia walipishana na mkewe. Lakini mkewe katika kutoa yale maneno, si unajua mtu mwenye jazba, umeona?
Yeah, exactly.
Alafu ana mtoto mdogo, alimwambia kwanza wewe hunifurahisha, yani nakuona kama kakaangu tu. Yaani wewe kitandani sikuelewi, yani unajua ile.
Oho.
Amemtusi, amemtusi.
Sasa
Tusi zito na linabaki moyoni.
Yeah.
sasa jamaa akaona au ndo maana sipewi kwa wakati, yani mimi nikihitaji sipewi.
Naweka alama.
Na huyo mtu ana ndoa ya mwaka mmoja.
Ah, Jesus.
Akaniambia nikatry
Bado ndogo hiyo. Pembeni.
Ingawa hatuwafundishi watu wakajaribu.
Haruhusiwi kufanya hivyo.
Umeona?
Wapambane na changamoto, tuliweke sawa pia.
Sasa anakwambia mbona kule, hebu ona shetani alivyo.
Kwa kweli.
Ndio.
Kule anakwambia nika perform wonderful. Huku mbona shida?
Sasa alienda na hasira.
Umeona?
Na maneno yanadumu.
Hasira aliyoenda naye nje angekuja naye ndani kuonyesha kwamba mimi bwana sija expire, si jambo. Ya hasira ile ile aliyoendea nje angekuja nayo. Sema sasa hawakuget over that issue.
Angefanya kazi vizuri.
Niliwahi kusema hapa siku moja, msiishi na unresolved issues, msikae na vitu ambavyo hamjavifikisha mwafaka.
Mm. Mm.
Hujaridhika, huyu hajaridhika muda mrefu, mmepishana, alafu mmekaa miezi miwili. Mahusiano sio mazuri sana na mna issue hamjaisolve, ni mbaya sana. Hiyo miezi miwili mnahudumianaje? Ndio maana nikawahi kusema pia wakati mwingine pamoja na tofauti zetu tujifunze kuhudumiana kama mume na mke, alafu tofauti zetu zitaendelea kusoviwa taratibu, kwa sababu kuna vingine huwezi ukavisolve kwa wakati huo huo, vinataka muda mrefu.
Hapo sasa. Mm. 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 Mm.
Nini nataka kuzungumza, atuondoe kwenye pointi yetu ya dharau. Chikunde umeongea jambo zuri kwamba yule ndugu alilazimika kwenda kujipima nje. Sasa hatutumi watu wakajipime nje katika jina la Yesu.
Mm.
Pastor Dani.
Wanaume mnaonisikia huko wenye changamoto, msiende kujipima nje.
Mm.
Sawa.
Lakini ndio maana tunafundisha wake zenu. Ikiwezekana chukua haya mafundisho mpelekee, mwambie mkeo asikilize kipindi. La haiwezekani hata kwenye peji zetu kuna Praise Power FM tunaweka vipande hivi, kuna Daniel Mulesi Instagram, YouTube, unajua Facebook, TikTok, platform zote za social media.
Mm.
Kasoro X tu ama Twitter ndio hatuko.
Yeah.
Lakini nataka kusema mpe mkeo asikilize hiki kitu kimsaidie, kwamba tunafundisha kina mama waondoe dharau kwa waume zao ili kuboost ego ya mwanaume. Unajua hata ubunifu unatakaga cool environment.
Yeah.
Mm.
Wewe kama mume unajua wewe ni mbeba maono. Ngoja niingie deep kidogo kiroho.
Yeah.
Mwanaume ni mbeba maono wa familia yake. Ndio maana Mungu alisema tumfanye mtu akatawale, alafu akamuumba Adamu, alafu akampa maelekezo Adamu kabla hajampa Eva. Baadaye ndo akaja akawa nani wote. Unanielewa eh?
Mm.
Mungu alianza na kichwa kwa sababu gani? Na ndio maana Mungu alipokuja alikaja kuwajibisha nani kwanza? Adamu. Hakumuita Eva umefanya nini? Kwani Mungu alikuwa hajui Eva ameongea na nyoka? Alijua. Kwa nini alianza na Adamu?
Mm.
Mwanaume ni vision bearer wa familia. Wewe kama vision bearer unatakikana uwe cool. Yaani akili imetulia, wewe ndio una maono ya familia.
Yaani hapo Pastor Dani nimekuelewa.
Ehe.
Nimekuelewa sana. Nimejaribu kumvuta huyu msikilizaji ambaye yuko mtaani anapika vitumbua na miogo.
Mm. Mhm. Mm.
Sawa, na hawezi kutuelewa zaidi.
Mm. Mm.
Ni sawa sawa na baba, yani mume wako ana gari.
Mm. Mm.
Yeye ndo dereva. Siti ya mbele ni wewe na yeye.
Mm.
Huko nyuma kuna abiria ambao ni watoto
Mm.
Mhm.
na ndugu, wazazi na nani. Sasa huyu baba ndo pointi yako sasa, utanisaidia kwamba akili yake inatakiwa iwe
Eh. Eh. Eh.
Tulivu.
imetulia ili aweze kuendesha gari.
Imetulia. Aendeshe gari vizuri na aone vizuri, apige hesabu ya barabarani.
Yeah.
Unajua watu, asante, umeongea jambo la msingi sana. Tuchukulie mfano huo wa Chekunde wa dereva.
Mm.
Dereva anaendesha gari hata kama anatia story na nini, zinatakikana ziwe za kufurahisha.
Mm.
Ndio.
Sio wanagombana pale.
Uh-uh.
Wewe umeshika usukani, hey, muone kichwa chako. Hey, utapata ajali
Mtaro
Mtatumbukia
ujue.
utahusika.
kwenye mtaro.
Utajikuta mtaroni.
Mm.
Wengine wanakabana, anaendesha gari kamkwida mtu, hamwendi.
Utavamia lori.
Lakini akili kitulia, nani maisha yanaenda.
Mm.
Ndio.
Na hata ni rahisi kuplan. Tukifika sehemu fulani tutachimba dawa. Tukifika sehemu fulani
Eh, tutakula.
Tutakula.
tutakula. Tukifika sehemu
Mm.
Tukifika sehemu fulani tutafanya tu
fulani tutaweka kituo.
Mm.
ya.
Kwa sababu kuna amani.
Yeah.
Dharau zikitawala mkikutana, yani ukimwangalia tu hivi unaiona ile dharau. Sasa janaume ile lina roho mbaya, sura yake nzuri lakini roho yake mbaya ile alinisikilizaje. Naye akiangalia sema mwanamke usi niliokota wapi?
Mm.
Unajua eh?
Mm.
Yani akukikosekana hayo mazingira ya amani, mnajichelewesha. Kitu nilitaka kusema, watu wamechelewa kupiga hatua za kimaendeleo kwa sababu ya vurugu.
Yeah.
Kuna wanandoa walikuja siku moja na nikawa naongea nao nikawauliza, Roho Mtakatifu akanifunulia tu nikamwambia, mjipimeni maisha yenu kabla ya ugomvi na jipimeni maisha yenu baada ya ugomvi. Nini kimetokea? Kabla na baada.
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 Wakaja kujikuta kwamba kabla ya ugomvi Kabla ya ugomvi walikuwa wanaenda vizuri, na baada ya ugomvi maisha hayaendi vizuri.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu walipoingiza ugomvi, focus ikaondoka.
Mm.
Focus ikaondoka, yani focus, mkazo ukaondoka kwenye mambo ya msingi, ukabaki kwenye mambo yasiyokuwa ya
Mkazo na mtazamo wao ya msingi.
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 Mm.
Yanabaki kwenye vita, ligi, nani ameshinda. Mtachelewa sana. Wanandoa mnaotusikiliza leo, acheni mambo ya dharau.
Na pasta, kuna wakati mwingine hizi familia, baba na mama, mtoto anaweza akakosea.
Ndio.
Anapokosea mtoto, mama anaweza akawa ameona tatizo na akalikemea, lakini kwa kuwa yule mtoto ni wa kike pekee kwa baba yake, ni kipenzi cha nani?
Ndio. Oho.
Cha baba. Baba ana react mbele ya yule yule mtoto aliyekemewa na mama yake, kumuonyesha mama kama unanionea, yani unamuonea malkia wangu, yani kwa nini umseme hivyo? Ya, na mama pia naye kuna wakati ana react baba anapomsema mtoto ambaye yeye kama ndio sehemu ya moyo wake.
Ndo dear, the dear son.
Hizi familia unazungumzaje kuhusiana na hiyo ilivyokaa?
Yani ndio tunarudi pale pale kwenye dharau.
Mm. Mm.
Usidharau opinion ya mwenzako mbele ya subordinates wenu au watu ambao wako nje na nyinyi.
Mm. Mm.
Yani mbele ya watoto, mbele ya ndugu, msikrashiane wanakupishana waziwazi.
Mm.
Mkipishana waziwazi pale mbele ya watoto au mbele ya ndugu, mnatengeneza mazingira ya wale watu kuto kumheshimu mwenzako, kwa sababu nyinyi mnapishana waziwazi.
Mm.
Sasa kwa watoto ni mbaya zaidi. Mtoto anakuwa anajua nikienda kwa baba akinikatalia mama atanipa, nikienda kwa mama akinikatalia baba atanipa.
Mm.
No, yani usidharau maamuzi ya mwenzako.
Kunakuwa na mgawanyo. Mm, mm.
Wakati mwingine unaweza kukuta namna mwenzako aliyotumia kumwadhibu mtoto sio nzuri sana.
Yeah.
Usimcorrect wakati anamwadhibu.
Mm.
Subiri amemaliza kumwadhibu, si mtarudi chumbani jamani? Ndio maana chumba kipo cha wawili.
Mm.
Mimi ninavyodhani wanandoa tulio wengi hatumeshindwa kutambua nini
Ndio. Naam.
Mm.
maana ya chumba cha ndoa. Yaani hatujui kazi ya chumba cha ndoa.
Yote mnamalizia huku.
Light tunamalizia, yani light tungalijua maana ya zile kuta nne na mlango kuwa mmoja, tungetumia vizuri sana chumba cha ndoa.
Mm.
Yaani wengi wetu tunajua labda chumba cha ndoa ni sehemu tu ya tendo la ndoa tumemaliza na kupumzika, lakini kumbe ni sehemu ambayo mimi naamini kuna ndoa ambazo mimi nishakumbana nazo, mtoto hajui kama baba na mama wao wanagombana na hawajui kama wanapishana.
Yeah, na kupumzika. Mm. Mm. Yeah, wamekuwa wasiri.
Aha.
Unajua?
Mm.
Safi sana.
Na kuna ndoa, juzi nilikuwa niko mkoani serious kwenye kazi za ushereheshaji, nikawaita zile couples waje washikane mikono, mwambie mwenzio I love you na nini, kuwapa ile mic.
Naam. Ndio.
Pengine ndo mpya hiyo unaitafuta.
Ndio.
Kuna mtoto yuko pale, yule
Eh.
Ehe.
mtoto kacheka kwa sauti.
Mm.
Si unajua sasa DJ kumbe kazima mziki ghafla. Sasa kuna mtu anamuuliza hivi, wewe
Sauti ikapanda juu.
Ehe.
Mm.
umecheka nini? Baba akamshika mama mkono.
Yaani kama ajabu.
Umeona? Alafu ile sauti ka shauti.
Haja ay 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 ay
Mm.
Yaani ile meza aliyokaa pale watoto wakaambulia nini?
ay.
Kucheka.
Geni kwa mtoto manake.
Yaani anaona ni kitu hiki kitu cha ajabu.
Mm. Imewezekanaje?
Yaani kwa maana hiyo sasa pastor jaribu kulizungumzia dharau zinapelekea yani kuwepo na tabaka mpaka mtoto anaona baba na mama ni tu
Ndio.
Mm.
walale pamoja tu, yani waingie chumbani walale, wakitoka yani hawana mahusiano. Sijui umeelewa vizuri? Yani mahusiano labda ni kaka na dada hivyo.
Mm.
Yaani unajua kama ninavyosema maisha ni mapando. Ukipanda unavuna, eh? Kwa mfano nyinyi mko nyumbani kila siku huwa yani watu wanajua huyu ni baba, huyu ni mama, lakini hawawaoni wakiwa karibu. Unanielewa?
Zungumza na huyo ya.
Mm.
Hawawaoni mkiwa marafiki. Watoto hawawaoni kabisa mkifurahia any moment pamoja. Hivi hawa watoto kwa nini akiona siku mmeshikana mkono hadharani asishangae?
Mm.
Hivi unajua kwenye semina hata za wandoa au za wanandoa kwa mfano, tukiendaga kwenye semina za wanandoa, ukiwaambia hata wanandoa washikane mikono, unajua tu hapa kuna shida, hapa kuna watu wanakuwa ni wageni, yani hata wakishikana mkono, yani ule mkono hata ukai, unajua yani wamelazimishwa, unanielewa sijui?
Mm. Changamoto. Mm. Unaona kuna igizo fulani linaendelea.
Ndio matokeo yake mtoto akimwona baba akamshika mama mkono anasema leo
Imekuwa haya.
kaona adventure. Kwa mfano mimi watoto wangu wakija kunipokea nyumbani, maksudi tu wamekuja kunipokea like wow baba wow, sina wahag, unajua eh.
Mm.
Ninapoenda kwa mama yao nafanya the same. Unanielewa sijui?
Nataka watoto hata wao wakija kuanza miji yao waishi wanavyotuona na si act kwa sababu watoto wako. Hapana, nafanya the same. Unajua kwa nini? Ngoja niwaulize, kwani wanaume tuliooa na tuna watoto, kinachotufanyaga tuna hug watoto, unamkiss, mwa, nimefurahi kukuona mwanangu, umeshindaje?
Mm. Mm.
Kwa nini huwa hatufanyi hivyo kwa wake zetu?
Kuna uzito gani
Mnataka kuniambia ni maadili tu eti ya Kitanzania siwezi kumbusu mama mbele ya mtoto? Seriously, mbona mtoto anambusu mbele ya mama?
Mbona mashemeji wanawakumbatia?
unawawao?
Akumbatie mkewe lakini akakumbatia mwanamke mwingine. Shemeji jamani.
Umeona shemeji wao, ila mume hatari.
Pana ule uzito. Da, Mungu atusaidie.
Mm.
Kwa hiyo hili jambo ni jambo ambalo tunatakiwa tulitizame kwa sura tofauti, kwamba jamani tuache dharau, tuamue, yani amua kuiheshimu ile ndoa yako na kuipa nafasi, kwamba mimi ndoa hii jamani nimeamua kuipa nafasi na sitadharau mawazo ya mwenzangu.
Yeah.
Mm.
Sawa sawa.
Jamani, amina.
Amina.
Amen.
Ni jambo la msingi na la muhimu sana la kufanya. Sasa sijajua niende kwenye linalofuata ama tusome messages.
Tusome message pastor. Sababu penye dharau hapa kama wiki mbili hatujasoma message.
Tusome messages. Na leo ametusema, msikilizaji amesema naomba muwe mnasoma messages.
Yeah.
Kwa hiyo naomba tufanye hivi.
Basi tumkumbushe ni kwamba wakati tuko na Pastor Dani kutokea wapi kule Kunduchi?
Mm. Mhm.
Kunduchi Shekina.
Kunduchi Mtongani, yes.
Mtongani.
Mtongani Shekina kule.
Mm.
Ya, wakati huo tuko kule tunakurudisha pia hapa Goigi hapa.
Mm.
Hapa Goigi hapa kwa mtumishi wa Mungu Bishop Amos Komba ya wa kanisa la Mosliwe Suleimani.
Ndio. Suleiman eh.
Unajua bwana, mwache Mungu aitwe Mungu, kwa sababu hata mtumishi mwenyewe ukimwona unaona kweli kwa neema hii Mungu kamjalia.
Aliona. Mm.
Unajua Pastor Dani na miwani na macho na nini alivyo, wasifu wa nje.
Eh. Wasifu wa nje wanasema Waswahili. Mm.
Sio mikiki mikiki
Ah ah.
ni pose.
Eh. Kumbe.
Ndio maana yake.
Naomba ieleweke kwamba naomba ieleweke kwamba hili pozi ni la kuongelea mahusiano.
Tuna
Ah.
Pepo aliondolewi na pozi, toka pepo. Jamani ukitaka toka.
Yaani.
Jamani pepo mbona hutoki? Pepo tunakurupua kama kawaida.
Hatari kweli kweli.
hatari hiyo ndio jamvi.
Pepo sasa umemwambia pepo toka hivyo.
Wakati wa mikiki mikiki. Mimi naamini hata mtumishi wa Mungu Komba ukimleta hapa anapoa kidogo.
Eh. Eh.
Kwenye jamvi atapoa kidogo.
Eh. Lakini akiondoka
Anaona poa.
Ila tukienda kwenye mikiki, mikiki.
Akito mikiki mikiki.
kwa kweli. Nimewaza wakati anaambiwa pepo toka, sasa hiyo pepo kagoma kutoka, anasemaje?
Jamani mbona hutoki? Haiwezekani.
99.3 Kimara. Jamvi la leo leo. Tam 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 tam.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Yani mimi mara ya mwisho kushika hata mkono
Mm.
wa mwanaume wangu tukiwa na amani ni mwaka 2023 Januari.
Mm.
Jesus.
Mpaka leo ni malumbano tu. Sasa sijui ni wanandoa au ni gurudumu gani. Leo nimecheka na waza nikimpokea kwa kumkumbatia leo anaweza akanishangaa kabisa. Sasa sisi tunakushauri mpokee.
Hiyo shangaa, atashangaa leo, kesho akija mkumbatie tena. Kesho kutwa mkumbatie tena mpaka azoee aone huu ndo mfumo mpya.
Ndio maana hata kama jana usiku alikudunda akaondoka amenuna, sawa, wewe akirudi mkumbatie. Alafu ikiwezekana kamnunulie hata vipipi vinini, vitu ambavyo unajua na atakipenda atakila tu.
Exactly.
Ndizi anachopenda, mtafutie humo, si ndio?
Mpikie chakula anachopenda. Sawa kabisa.
Kwa na mimi
Usichoke. Biblia inasema, ngoja nimpe na andiko. Biblia inasema tusichoke katika kutenda mema.
mema.
Kwa hiyo leo kumbatia, kesho busu, kesho beba mgongoni kama unaweza, kesho mfanyie michezo, mtekenye, fanya vyote unavyojua.
Yeah. Kumbe na mimi nakuja kuja kidogo.
Umo.
Naishi Madale, nimeolewa.
Ndio.
Mme wangu unapomshauri anapotezea, nikaamua kumwacha. Sasa akaanza kunitukana kwamba simpi ushauri, lakini mimi nikimpa ushauri wangu anapotezea. Mimi nifanyeje? Maana nimechoka. Huyu Pastor Dani kwa kuisakafia huyu watu wa namna hiyo kweli Pastor Dani wapo. Yaani kwamba unampa ushauri anauchukulia, yani anakudharau, yani anauchukulia poa, alafu anaenda anaufanya ule ushauri. Alafu akirudi wewe utanishauri nini? Si nini nini nini. Yaani anaacha na kusikiliza.
Hiyo inaitwa kutojua maana ya mkeo.
au kutojua maana ya mumeo. Haiwezekani wewe ukawa na mtu unaishi naye, alafu wewe unajikuta huwezi kumsikiliza, na ukimsikiliza kwa kificho hutaki kuonyesha umemsikiliza. Jamani, huyo ni mke au ni chama pinzani? Kama ni mke basi hata ukimsikiliza tena mshukuru. Mbona tunawashukuru watu? Namshukuru mshangazi yangu, namshukuru mama mdogo, alinishauri. Kuna ubaya gani ukimshukuru mkeo?
Ndio maana yake.
Tena mimi wanaona nikimshukuru mke wangu hadharani kama ninamheshimisha, kwamba sio tu naweza kumshukuru tukiwa wawili, hata tukiwa hadharani naweza nikasema kwamba mke wangu kwa kweli kwenye hili ana mchango, kwenye hili amenisaidia.
Kwenye hili Okay.
Yeah.
Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe. Samani,
Amen.
Amen.
mimi naomba kuuliza, nimekuwa na mahusiano lakini sikuwa nikifurahia na moyo wangu umekuwa mzito kupokea kila nachoambiwa na mwenzangu. Nilichokifanya nikamwambia kuwa mimi moyo wangu hauna hisia naye kabisa. Hapo nakuwa nimemdharau. Amejaribu kumfungukia mwenza wake. Nadhani
Kuna namna ya kuzungumza hekima.
hekima ya
Biblia inasema jawabu la upole hugeuza nini? Hasira.
Yeah.
hasira.
Biblia inasema muwe na hasira lakini msitende dhambi.
Dhambi.
Usichukie kwa kiwango ambacho mwenzako ana yani ukitaka kumsaidia watu wanasema eti una exaggerate ile shida ili aone umemfikisha mbali. Si sawa. Inachotakiwa mwenzako si mmekoseana. Unaposahihisha tatizo wewe uko kwenye the right place.
Yeah, nimekuelewa.
Yaani nyinyi watu wawili mnaogelea mnazama. Sawa? Alafu wewe unataka
Kumuokoa huyu wakati wewe mwenyewe unazama.
wewe unataka umuokoe wakati unazama.
Unazama.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Lazima mmoja wewe umetoka majini huku ndo unamvuta mwenzako. Mnaokoanaje wote mnazama?
Vipofu wawili.
Sasa mmejeruhika wote, mna mauchungu. Hakikisha wewe uko tayari kurelease moyo wako. Alafu ndio msaidie na mwenzako. Uachilie moyo wako ndio msaidie na mwenzako.
Na wiki iliyopita nadhani tulisema kuna kodi moja nikakupa kwamba ukaisakafia kwamba unapotaka kuanza kubadilika au kumbadilisha mwenzio lazima ukubali kuingia kwenye kukabiliana na zile tunaita yani
Ndio.
Gharama, kuwa na mchakato.
gharama. Lazima ukubali kuingia kwenye gharama.
Exactly.
Yani hiyo utake usitake. Gharama inaweza ikawa ya kiuchumi, inaweza ikawa ya muda, inaweza ikawa ya mambo mengi tu. Huyu anasema oho, M-Pesa tena. Huyu anasema kiukweli kuna watu nini Joy wetu tulia.
Huna friji?
Ndio hivyo hivyo.
Ugandishi?
Nini linavujisha. Kiukweli kuna watu ndio hivyo hivyo.
Kwani
Unajua msikilizaji, unajua kuna na masufuri sufuri unaona mbele.
Ndio hivyo hivyo.
Unasema hii mnyamala tena vipi tena?
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
naomba tusome message ya msikilizaji.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo tu.
Soma message.
Kiukweli kuna watu wana wivu wa maendeleo. Mimi nafanya kazi ila nafilisika kwa ajili ya maneno ya watu. Kiukweli naomba mchungaji aniombee. By Amos Lazaro Matabalo.
Anafilisika kwa ajili ya maneno ya watu. Hem, rudia hiyo message. Kama sijaelewa hapo.
Kiukweli kuna watu wana wivu wa maendeleo. Mimi nafanya kazi ila nafilisika kwa ajili ya maneno ya watu. Kiukweli naomba mchungaji aniombee. By Amos Lazaro Matabalo.
Biblia inasema hivi, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuhitimisha imani yetu.
Yetu.
Matabalo, muangalie Yesu, acha kuangalia watu.
Yeah.
Na hata kwenye ndoa hufanikiwi kwa kuangalia watu, tunamwangalia Yesu. Please, please, please. Hakuna kitu kama kusema eti nafilisika kwa ajili ya maneno ya watu. Maneno ya watu yanakufilisije? Kwa sababu una uchaguzi wa kuyakubali au kutoka.
Ndio hapo.
Hata imani, hata neno la Mungu tuna uchaguzi wa kulikubali au kutokulikubali.
Yeah.
Ndio maana wengine linawaletea matokeo, wengine haliwaletei nini? Matokeo. Kwa hiyo Katabalo na wanaonisikiliza, tafadhali, maneno ya watu sio tatizo.
Matokeo.
Tatizo ni unafanya nini na hayo maneno.
Yeah.
Yeah.
Umeyaruhusu?
Umeyaruhusu au umeyakataa? Kwa mfano Biblia inasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha kuhitimisha imani yetu. Yesu ndio tunamtazama, si watu. Mtu yeyote atakayezungumza kwenye line ya Yesu nitamsikiliza. Atakaye enda nje na mpango wa Yesu sitamsikiliza.
Na hiyo mimi nakubaliana na wewe kwa sababu unakuta unaangalia mpira au mwenzako hata rafiki yako kafanya kitu kizuri, unaweza kumwambia da, We mjinga wewe, wewe una akili sana.
Mm.
Na mtu anacheka anatabasamu. Lakini yule mtu akulichukulia kama tusi. Lakini ile hilo neno ukimwambia sasa wewe mjinga sana sio nini, yule akilichukulia kama tusi, mtagombana.
Mm. Mm. Namna ya uwakilishaji.
Kwa hiyo ni namna
Lakini hapo tuongeze umakini pia kwenye maneno, ndugu yangu, misemo ya siku hizi mimi niko makini.
Mm. Mm.
Siwezi kuitikia kitu ambacho hata kama ni msemo, so long as maana yake sio sawa, sikubaliani nacho. Kwa mfano, mtu anataka kukuambia yani wewe, yani like umenichekesha, anasema lakini wewe mjinga, kwa mimi huwa pale pale mbea samani.
Mm.
Kwenye orodha ya
Mi sio mjinga.
Mimi sio mjinga. Pastor ucheleweshi.
Au mtu anakuambia sijui Chikunde mshenzi kweli.
Yeah.
Eh.
Yaani hapo mnacheka
Hiyo hapana hiyo.
kwenye kundi la wachenzi simo.
Eh.
Mimi kundi langu mwana wa Mungu.
Simo.
Mm.
Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hapa najikuta nacheka hadi kwa sauti, alafu nipo kwenye daladala. Kwa kweli nazidi kubarikiwa na kujifunza. Ni mimi Vincent wa Kinzudi.
Barikiwa Vincent.
Amerudi.
Huyu naona anasikiza kupitia au labda sijui ni kwa Konda.
Earphone. Eh.
Huenda.
Yeah, huyu anasema Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa
Amen.
Amen.
mkoani kanitumia nauli. Hii anaanzia juu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa mkoani kanitumia nauli. Nilifika kwa mamdogo wake lakini nikamwambia tuishi wote, anasema hajajipanga bado mpaka mtoto kafika mwaka toka mwezi wa 12 mpaka sasa. Huyu ni mme sahihi?
Kwa hiyo kaachwa kwa mama mdogo.
Dada ulifanya kosa. Ngoja kwanza. Si amesema amezaa naye.
Eh.
Alafu ngoja. Mimi message imesema hayuko tayari kufunga ndoa. Lakini alitumiwa nauli akaja.
Akaja.
Eh.
Anaishi naye huyo. Katoka huko mkoani, anaishi naye.
Aishi naye, yeye yupo kwa mamdogo.
Yuko kwa mama mdogo. Kwa kawekwa bondi kule.
Jamaa
Yaani huyu baada inavyoonyesha, baada ya kumzalisha kampeleka mkoani.
Eh.
Binti kang'ang'ania anataka kurudi. Jamaa akamwambia basi nakutumia nauli.
Njoo
Kumtumia nauli naona jamaa kamkwepa
kwa mama mdogo.
kashukia kwa mama mdogo.
kashikia kwa mamdogo, kwa mamdogo na kwa mamdogo.
Mm.
Sasa binti anataka kuolewa.
Atakuwa dada wa kazi sasa kule kwa mama mdogo.
Mchukue mpeleke kwa wazee mkayajenge. Yakishindikana tafuta msaada.
Kwa namba hii ulioitumia kutuma message.
Exactly.
Namba hii ulioitumia.
Kwa kweli.
Huyu anasema shalom, Mungu akubariki kwa mafundisho mazuri. Kwa kweli wa baba Mungu awaponye.
Amen.
Mimi niliumizwa sana nikajikuta nimechukia mume wangu, nimemchukia mume wangu sana.
Oh.
Niliwachukia sana wanaume wote, nilijikuta hadi kaka zangu nimewachukia, hata mtoto wangu wa kiume nilimchukia. Wa baba wapone by Mama G.
Ndio maana leo niliomba pale mwanzo nikaombea makundi yote tunayohudumia hapa kwamba Mungu awape neema, na lengo la kufundisha hili ni turudi kwenye mstari.
Eh, kwa kweli. Mm, mm.
Kwa hiyo Mama G, pamoja na maumivu ulionayo, Mungu anaweza kufanya njia tena. Kama Lazaro aliweza kufufuka, moyo wako unaweza kurejea na maisha yakaenda vizuri.
Mm.
Usiwachukie wanaume wote kama ile Chikunde anasemaga wanaume wote wanakuwa wanaume wote sio mbwa.
Sawa. Lakini kwa utani Iringa ni bonge la dili. Kwa hiyo ukiwachukia wewe Iringa wao wanabeba.
Kwa hiyo Mungu anaweza kufanya jambo jipya.
Okay, tuna dakika 2 tuondoke. Kiukweli nawapata sana,
Mm.
Amen.
nimekuelewa, ila kiukweli kuna watu wanatuvunja moyo, Pastor.
Mm.
Oh.
Yeah.
Inawezekana kuanza upya tena.
Huyu ni yule Lazaro Matabalo.
Yule anayevunjwa moyo.
Amerejea
Yeah.
Keep on moving Matabalo, endelea, acha kuangalia watu.
tena.
Yaani mimi mume wangu ana tabia hiyo, sipendi kushauriwa. Huyu ameanzia juu.
Hapendi.
Yaani mimi mume wangu ana tabia hiyo, hapendi kushauriwa. Ukimwambia anasema yeye ni mkubwa na anajua mambo mengi. Yaani mpaka nimechoka, alafu anaongea sana.
Mm.
Yaani jambo dogo atalikuza mpaka atakumbushia ya nyuma. Ukweli nimemchoka.
Hilo gubu hilo.
Naitwa Faraja toka Mbezi Beach.
Sasa Faraja anataka kushindana naye kwa nguvu zake. Nilisema hapa, huwezi kuwa mwokozi, wewe si Yesu.
Mm. Mm.
Mume huwezi mbadilisha, ninakuhakikishia.
Kwa kweli.
Utaweza kujenga nyumba yako kwa mikono yako, lakini huwezi kumbadilisha. Swala la kubadilisha ni la Bwana Yesu.
Mwanadamu.
Kwa hiyo Faraja na wenzako mnaonisikiliza, mume amekukera, kuna katabia akaishi pale ulipoishia, mpe Bwana.
Usipigane mwenyewe.
Sawa, sawa.
Pigana pamoja na Bwana.
Okay, message ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Dickson, nina mtu nampenda sana ila uvaaji wake ndio sipendi.
Amen. Msaidie kwa hekima taratibu, usimwambie unavaa kama mwehu. Msaidie kwa maneno ya hekima na Bwana atawasaidia.
Neno la kuagia, Pastor.
Tusisahau dharau ni mapando, tusidharauliane, na tukitaka kutoka kwenye hilo tanzi, badilika wewe ili uweze kumsaidia mwenzako.
Mwenzio.
Usimwage ugali mboga kwa kuwa amemwaga ugali. Naitwa Mchungaji Daniel Mulesi kutoka Shekina Kunduchi. Bwana awape neema ya mioyo yenu kugangika na kurejea kwenye mstari.
Amen.
Tukutane tena wiki ijayo. Asante.
Asante sana.
Asante sana, tunakushukuru Pastor. Tulikuwa pamoja nawe, si ndio?